Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana wakati wa kulala huu, au sio?
Yeah.
Ya wakati wa kuagana agana kabisa kwenda kumaliza siku yetu pendwa, siku ya Jumatatu.
Yeah.
So Harmonize ameamua kutusurprise au kutulaza na kipindi kipya kutoka kwa msanii wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Ibraah. Sasa tumekuja tuzungumze mawili matatu kutokana na hii video ambayo sasa hivi ina takriban dakika 48.
Dakika 48 hivi.
Ya 48 tu toka ilipoachiwa na hadi sasa hivi na views 19,000.
Yeah.
Nikitazama hapa ni 19,980, au sio?
Yeah.
Maanake inaelekea 20,000, au sio?
20,000.
So ina dakika 48 na ina views 20,000. Speed ni ya kawaida. Ya speed ni ya kawaida ambayo kwa msanii ambaye anaanza ni kubwa sana.
Yeah, kawaida lakini sana. Alafu sometimes naweza nikasema labda na muda ambao unakuwa ngoma imetoka, lakini mimi naamini kufikia kesho hii ngoma itafika mbali sana.
Ni kubwa sana. Itafika mbali. Bwana, kichupa ni kikali sana. Ngoma yenyewe inaitwa Nani au Nimpende Nani, kama ambavyo huyu Ibraah ameonekana akiimba. Ngoma inaitwa Nimpende Nani, Nimpende Nani, lakini yeye amefupisha na kusema kwamba ngoma iitwe Nani.
Yeah. Nani?
Director si mwingine bali ni fundi wa madirector ambaye anapatikana hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Hanscana.
Yeah. Hanscana, yeah.
Unajua Hanscana ni tunaweza kusema ni mwalimu au role model wa director Kenny.
Role model yani wa kutoka WCB.
Director kutoka WCB, director wa Diamond.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Hanscana bwana amecheza pati yake fresh, ngoma fulani hivi ambayo mandhari yanaonekana kama sio Tanga hapa, ni sehemu za pwani pwani huko.
Yeah, bonge la video se.
Bonge la video bwana. Mimi nimependa hawa madada wanavyosugua hapa, wanavyosugua nini zile magitaa yale, sijui ndo magitaa, sijui nini zile wanaziitaga zile za mziki zile.
Yeah, sijui. Yeah, zile, yeah.
Wanapiga melody fulani hivi ambalo ni kali sana.
Sana.
Melody fulani hivi ambayo ni kali mno.
Imetulia.
Ya imetulia. Bwana
Ibraah unamchukuliaje bana? Ibraah mkachange bana.
Ibraah kabadilika vibaya. Yaani Ibraah kawa ni mtu mwingine ambaye ni mbaya.
Sana sana.
Unajua Ibraah mara ya kwanza kipindi ametoa ile video yake ya One Night Stand ambayo amefanya na Harmonize.
Yeah.
Design kama Harmonize aliweza kumsifia na kusema kwamba unajua dogo, kitu kimoja ambacho maybe mashabiki mlikuwa mjui ni kwamba Ibraah ana muonekano wa nguo. Ana muonekano, yani kwenye kila nguo lazima imkae.
Kwa kila nguo inamkaa. Yeah, fresh.
Waswahili tunasema kwa kifupi kwamba Ibraah ana maji ya nguo.
Yeah.
Watu wengi hawakumuelewa.
Hawakumuelewa Harmonize alimaanisha nini?
Ya Harmonize alisema kwamba mwenyewe mpaka nilimuogopa dogo, mpaka nikaamua kuanza kuvua mashati kwa sababu mimi nguo hazinikai, lakini dogo akitupia tu kila nguo inamkaa.
Shati kwa ile. Yeah, fresh. Inamkaa fresh.
So akaamua Harmonize avue mashati ili amtishie dogo kifua.
Fua, okay.
Akamwambia kwamba next time tukitoa video basi dogo jitahidi uende gym ili tutishane wote vifua.
Vifua.
By the way, Ibraah ameonekana ni mtu fulani hivi ambaye amechange, muonekano wake ni mzuri, na Ibraah bwana, msemo wa Harmonize kwamba asipojiangalia madada wanaweza akampoteza.
Yeah, madada wanaona hivi sasa watapata oda kwenye ngoma hii, madada wataanza kuoda.
Wataanza kuoda.
Yeah, sure. Maana
Harmonize kila siku anasema jamani odeni kabla jamaa hajachukuliwa.
mapema. Lakini mimi nachomuomba jamaa asikurupukie mapenzi kwanza. Unajua mapenzi yana pande mbili, yana negative na positive.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo endapo inaweza akawa na mwanamke akampeka negativity sana, ikawa negative sana, umeona, sio positive tena.
Kweli, kweli.
Kwa maana yake aangalie kwanza na mtu achague na mtu akuwa naye. Unajua is better akawa na mtu ambaye sio star.
Kweli.
Umeona?
Kweli eh?
Kwa sababu wao mastaa bao wanasumbua sana, unajua.
Kweli, stress nyingi.
Mtu ashakuwa kwenye uhusiano, kuna mtu unaanza kufufua makaburi, ah, umemchukua fulani, ona sasa picha zake hizo, unajua. Yaani anaweza kutumia picha za zamani, ipo na mshikaji wake zamani, hizi kuumiza, unajua vitu kama vile, kwa sababu tu ni star anajulikana. Kwa kama ataamua kuwa kwenye uhusiano, bora akatafuta mwanamke ambaye hajulikani kabisa, mpya, afu ndo aanze kuwa naye, umeona?
Kweli. Kweli.
Kwa sababu unajua bana, kwa mfano mtoto Tom Flavour sasa hivi yupo na nani?
Official.
Offshoring. Mapicha picha mengi sana.
Kweli.
Yeye sijamuona kama ana mwanamke, lakini naamini kwenye ngoma hii madada watampenda.
Watampenda.
Watampenda. Yaani anasema ampende nani? Na hizo
By the way, ngoma inaitwa Nimpende Nani, na iki kichupa bwana, maana yake ni kwamba jamaa inavyoonekana alikuwa na demu.
Alikuwa na, yeah.
Alikuwa na demu na jamaa alikuwa na kiburi.
Yeah.
Alijikuta ni mjuaji. Ni kama vile tu Rayvanny alivyoimba.
Yeye mwanamke. Yeah.
Unajua idea zinafanana kidogo eh?
Zinafanana kidogo, lakini ndo
Yeah, unajua unaweza ukawa na mwanamke alafu unamchukulia tu simple.
kawaida sana.
Unamchukulia kwa nini, kitu gani bwana, sijui nini, unajua zile.
Yeah.
Lakini kumbe ni mwanamke ambaye akiondoka ndo utajua pengo lake, umuhimu wake uko wapi.
Sure. Utajua umuhimu wake. Kweli.
So anadai kwamba baada ya yule mwanamke kuondoka, jamaa akaanza kuona mpaka furaha. Yaani akitazama hadi ndege anazionea wivu.
Jinsi ambavyo ndege zinacheza anazionea wivu.
Kwamba mbona yeah.
Ni kichupa fulani hivi ambacho kimeelezea maisha halisi ambayo binadamu wengi waga tunaishi hayo maisha.
Inatokea kwa binadamu wengi sana sana. Yeah.
Ni maisha fulani hivi ambayo unaweza ukawa na mtu usione uthamani wake, unaweza ukawa na mtu usione umuhimu wake, kama ambavyo namuona jamaa amekaa pale anacheza ile PS, au sio?
Ana GPS. Yeah.
Maana demo anakuja anamshika jamaa anachukia nini, unaniharibia mchezo. Yaani unathamini PS, alafu unaacha kumthamini mwanamke ambaye umemweka ndani.
Kuliko mwanamke ambaye umeweka ndani.
Unajua wanawake aga tunapewa yani lazima tuwape thamani fulani hivi ambayo ni kubwa sana, kwa sababu wenyewe ndio tunalala nao.
Yeah, sure. Saa yeah, sure. Kabisa.
Unajua usingizi
Yeah, alafu ndo wanakupikia, ndo wanakufulia nguo nini.
unajua usingizi ukikupata, manake ni kwamba unakuwa kama umekufa, ila yeye ndo anakuwa pembeni yako.
Yeah.
Manake anaweza akakufanya chochote, yeye ndo anakupikia, yeye ndo anakufanya nini.
Yeah, sure. Kweli.
So sometimes inabidi tu tuheshimu, au sio?
Kabisa.
So ameamua kijana kufikisha huo ujumbe kwa namna hiyo kwamba nimpende nani, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa naye ndo nilikuwa nampenda kwa dhati, lakini sasa hivi kaondoka bwana, au sio?
Yeah, kweli.
Timbili timbili kama zote, mwisho wa siku kachapa mwendo.
Kwa jamaa na muonekano wa usanii bana.
Ana muonekano wa usanii, kadhihirisha,
Mzuri. Kwa hiyo Harmonize bana hajakosea kumchukua dogo.
hajakosea, kwa sababu unajua mimi ninavyoona saa katika ile game ambavyo linaenda, Zuchu pamoja na Ibraah watakuja wawe ni wasanii ambao watashindanishwa sana.
Yeah. Okay. Yeah. Wakubwa sana. Alafu watakuwa yaani unajua hapa kazi imetoka sasa hivi. Video ni bora sana kwanza. Video imekaa poa sana.
Video card quality bro.
Bonge ya anskana asiongela zende kwake. Kwa hiyo bana kinachofuata sasa, endapo Zuchu atatoa tena kitu kingine, Diamond kwanza hata kubali iwe chini, iwe low.
Yeah.
Unaona? Anataka iwe high tena. Yaani kama ni quality iwe na high quality, umeona?
Nali director Ken Naga analipua mabomu.
Ya sana sasa hivi amesha improve sana. Kwa Diamond bana sasa hivi Zuchu, yani kwa Diamond kwa Zuchu ataweka nguvu zaidi, unaona? Baada ya kumwona tu Harmonize, kijana wake ametoa ngoma mpya ambayo ina alafu ni quality, high quality, alafu kijana yani anaimba fresh, alafu mandhari yako fresh.
Kweli. Ni quality.
Ala, yani kila kitu kiko fresh yani kwenye ngoma unajua.
Yeah.
Unaona?
Hapa hivi ndio maana naanza kuona kwamba Harmonize kumbe anawekeza kipunga kikubwa sana kwa yule dogo.
Sana sana kwa kijana ya kweli. Kwa Harmonize atashindana na Simba, alafu Zuchu atashindana na Ibraah. Lakini wanasema bana mwanaume siku zote ataongoza, umeona?
Ya siku zote mwanaume waga yuko juu.
Yuko juu. Kwa hiyo mwanamke aweza akashindana na mwanaume. Yaani mwanamke ashindane na wanawake wenzake, lakini mwanaume amwache asimame.
Kweli. Ya Ibraah pambana na Tommy Flavour.
Unajua ya sure.
Lakini yote na yote bwana, sisi tumekuja kukusogezea kichupa hicho hapo hivi. Kwa wewe ambaye hujakitazama basi unaweza ukapita kwenye akaunti yake. Bwana, sasa hivi jamaa ametoa mwenyewe, ngoma ni yenyewe, kwenye akaunti yake mwenyewe, amesimama msanii mwenyewe.
Yeah. Yeah, yeye mwenyewe kwenye akaunti yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini endapo sasa huyu hapa Ibraah atapiga step sana, na akaingia hata trending hata namba 2 au namba 3 au namba 1.
Harmonize lazima atupe kidongo.
Lazima atajibu, lazima atajibu Harmonize. Yaani lazima atajibu. Kwa hiyo lazima atasema kwamba hivyo walisema kwamba nimepost kwenye akaunti yangu. Sasa hapo imeingia kwenye akaunti yako na umeshika namba 1 yako mwenyewe. Mimi naamini kidogo kinakuja muda sio mrefu.
Yeah. Kinakuja.
Tusubiri ndani ya siku 4 au 5 mbele. Hii ngoma inakuja inatembea kwa kasi. Mungu ambariki bana kijana, ngoma ni kali bana, watu wamsupport. Yeah.
Mungu ambariki izidi kusonga mbele, au sio?
Isonge mbele sana.
So Harmonize anasema kwamba they don't know.
They don't know. Let them know kwamba I'm coming.
I'm coming.
Yeah, of course.
Unaona eh?
Na nakwambia jana aliposti akasema kwamba hivi, Ibraah, fanya kutoa ngoma yako alafu na mimi kabla sijaanza kuachia ngoma mbili mbili. Unaona, maana alimwambia Ibraah atoe ambayo siku ya leo sasa ameweza kuachia hii ngoma kwamba alafu kinachofuata ni kuachia kitu
Kwa design kama Diamond anazibiwa na Zuchu, Ibraah, Harmonize naye anasema anazibiwa na Ibraah.
anazibiwa na Ibraah. Kwa hiyo Ibraah unajua wao ni wasanii wao, inabidi wapushi, waweza kukaa na kazi ndani alafu ni unajua ni msanii wako yuko chini yako.
Kweli.
Lazima umpush aende alafu na ufanye mambo yako mengine, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo Harmonize alimwambia jana, fanya kutoa ngoma yako alafu na mimi nianze kuachia mawe mawili mawili. Kwa maana yake soon unajua siku zile aliposti akasema they don't know, let them know I am coming.
Ni mawe mawili mawili tu.
Kwa maana yake next time inayofuata sasa ni ya mnyama mwenyewe ya Harmonize
Harmonize kwenye ulingo, au sio?
kwenye ulingo kutoka kwenye Afro East album.
Yeah. Bwana, dondosha maoni yako hapo hivi chini, lakini kwa wewe ambaye hujaitazama basi nenda ukaitazame kwenye YouTube channel ya Ibraah mwenyewe. Kaitazame ngoma, ni ngoma fulani hivi ambayo ni ya kizazi, ngoma fulani kali, ngoma fulani ambayo unahisi utaipenda hata wewe. Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.